Karibu sana nyumbani.
Yes, yes. Ba, shukrani sana. Asante sana. Najisikia poa siku zote kwa home, si unajua?
Yeah.
Yeah, tayari kabisa kwenda kwenye ufunguzi wa tukio letu hili kubwa ambalo linafanyika kesho pale kwenye viwanja vya Makumbusho karibia na Mnara wa Mwenge. Maadhimisho ya uzinduzi wa wiki ya mavuno, anza na ekari moja ambayo inaletwa kwenu na JATU PLC. Kwa hiyo hii kwangu naona ni fursa pia kwa wakulima na watu wa kaskazini, kwa maana kwamba imekuwa so special tumechaguliwa sisi kuanzisha hili tukio. Kwa hiyo kwa pamoja wote tukutane kesho kuanzia saa 2 asubuhi pale viwanja vya Makumbusho. Lakini si kwa hayo tu, pamoja na elimu ambayo itatolewa pale kuhusiana na masuala ya kilimo na madini. Mwisho JOH Makini kama kawaida, najua siwezi kuacha watu wangu hivi hivi, taangusha bonge moja la burudani. Kwa hiyo watu wote wa Arusha, mitaa yote, watu wa kanda kaskazini, tukutane kesho saa 2 asubuhi pale viwanja vya Makumbusho, Mnara wa Mwenge.
Kuna kiingilio?
Hakuna kiingilio. Hakuna kiingilio, maonyesho haya ni bure kabisa. Kwa hiyo kiingilio ni miguu yako tu. Kuanzia saa 2 asubuhi tukutane pale, utapata elimu kama ni mtu ambaye unataka kufanya kilimo. Alafu baada ya hapo utapata burudani kabambe kutoka kwa mwamba wa kaskazini. Unajua niko nyumbani, kwa hiyo msiniangushe watu wangu. See you there.
Okay, labda pengine mtu anaweza kajiuliza lengo la haya maonyesho ni nini? So mtu anaweza kafahamu kabisa, kama mfahamu mnaweza kutuambia.
Lengo la haya maonyesho kikubwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukaanza kidogo kwenye kilimo, na ndio maana unaambiwa wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Sio lazima uwe na ekari 100 au ekari 200. Kwa maana kwamba unapokuja pale utakuwa na watu ambao ni wataalamu wa kilimo ambao wanaweza kuwezesha kufanya kilimo katika eneo dogo, lakini kilimo chenye faida. Kwa kikubwa zaidi ni elimu ambayo inaenda kutolewa kwa wajasiriamali wa kilimo siku ya kesho pale viwanja vya Makumbusho.
Tumeona kwamba shughuli inaanza kesho, lakini leo kwamba kuna tukio kubwa Dar es Salaam la siku ya wananchi.
Yeah.
Kwa nini hujalisubiria, umeamua kuja moja kwa moja siku ya leo?
Hili tukio ni kubwa kwangu. Nimelipa uzito kwa sababu hichi kitu kinafanyika kwenye ukanda ambao mimi natokea na ni kitu kikubwa kwa ajili ya maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini kingine mimi sio mmoja kati ya familia ya wananchi Yanga, mimi ni Simba, lakini nawatakia kila laheri wananchi.
Tutarudi huko. Lakini JATU amekupa hii nafasi wewe kama JOH Makini.
Yeah.
Natamani kujua kwamba ni kwenye uzinduzi tu au hizi siku zote tano JOH Makini atakuwepo?
Tukio kubwa ambalo litanihusisha sana mimi ni kesho, lakini tutaendelea kuwa pamoja mpaka mwisho wa hili tukio, kwa sababu kesho inazinduliwa alafu itafungwa siku ya Jumapili. Okay? Kwa hiyo mimi tayari nimeshakuwa sehemu ya hili tukio. Nimeshakuwa mtu ambaye nitashirikiana na JATU PLC moja kwa moja katika kila ambacho kinaendelea kutokea. Hata baada ya kesho bado kuna taarifa unaweza kuwa unazipata kutoka kwa JOH Makini juu ya tukio hili ambalo limeletwa kwenu na JATU PLC.
JATU kuna namna ambavyo wamekufanya sasa hivi labda JOH Makini umeamua kujiingiza kwenye kilimo?
Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima, nimekuwa nikilima, kwa hiyo hata mimi kesho naenda katika siku ambayo ya mafunzo pia, naenda kujifunza pia. Kwa hiyo ni fursa kwetu ambao tunafanya kilimo, tunapenda kilimo, tunaenda kupata elimu jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya kilimo chenye faida zaidi.
Labda unalima kilimo gani?
Alright. Yeah.
Kilimo gani ambacho labda unalima?
Mimi nalima mboga mboga, matunda. Yeah. Yeah. Shukrani.
Ngapi wameenjoy sana sana kabisa? Sawa, sasa tuko hapa kwa sababu tumerudi mara ya pili. Lengo ni kuwakaribisha kwenye maonyesho yanayoanza kesho pale katika mnara wa Mwenge mjini pale. Haya ni maonyesho ya kilimo, utalii pamoja na mambo ya historia. Ndugu zangu, tutakuwepo kwa wiki moja pale, lakini lengo ni kwa wale wenye nia ya kutaka kulima au wanalima, lakini aidha wamekosa utaalamu. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao tutawaweka pale zaidi ya 100 kwa ajili ya kujibu maswali na changamoto zote zinazotokea kwenye kilimo. Lakini pia kuna watu labda wanalima lakini wamekosa mitaji. Kwa hiyo JATU PLC wao wanatoa mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Wanakwambia anza na ekari moja, ukiona inalipa utaongeza ekari nyingine. Kwa hiyo wewe utakopeshwa ule mtaji, utalima, la baada ya kuvuna utawauzia wao. Manake changamoto kubwa kwenye kilimo inakuwaga masoko, uongo kweli? Utawauzia wao kwa bei ya soko la siku hiyo au la kipindi hicho. Baada ya kupata faida yako na kutoa hela zako, ndio utarudisha ule mkopo. Lakini kuna watu wana mashamba na wana mitaji, lakini changamoto yao ipo kwenye vifaa, aidha pampu, matrekta, mashine za kupalilia, za kuvunia. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo tutakuwa nayo pale yanatoa mikopo ya kilimo bila kuwa na dhamana. Dhamana yako ni shamba lako na namna ambavyo mtazungumza. Utakopeshwa na mikopo hii ya vifaa vya kilimo utalipa ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tukasema hili jambo ni zuri, lakini pia tuna burudani kama ambazo mnaona. Mjomba team wako hapa, tunaye kina Nurueli, Nuruweiza, nyosha mkono. Lakini tunao ndugu zetu wa sarakasi kutoka United States.